B-Classic 006, how are you?
I'm fine, mambo.
Poa sana.
Uko fiti?
Niko fiti kabisa kwa maana.
Niko fresh kabisa.
Kwa buka maana.
Manato.
Sijui tuendelee waandike subtitles.
Au si itakuwa poa sana yani.
Nataka utuanzie na acapella.
Nashukuru sana.
Direct straight away.
Acapella.
Yes, so that they can know whoever, sikuchochi, yani inasema tu kweli unaweza, eh? So anza na acapella.
Ulivyojibeba paka nahisi nimechizi chizi. Kwa tamu wako paka napata kigugumizi. Na umeniroga mazima. Kwenye macho baby unavopendeza. Fegisheli kwako nazima.
B-Classic, all the way from Taita Taveta County. B-Classic, you've not had a very good startup in life. Kuna wakati umeishi kwenye streets.
Yeah, B-Classic ni kijana mwenye amepitia maisha ya tabu sana mpaka mahali amefika hapa hivi.
Tuambie kuhusu hiyo story.
Kwanza kwa wale hawajui, mimi nilikuwa nafanya kazi ya kuchunga ng'ombe kwa mama mmoja wa Kisomali, na ndoto yangu haikuwa kuja kufanya music. Mimi nilikuwa natamanigi siku moja kuwa dereva ama semi trailer hivi, unaona. So kutokana na huyo mama tulikuwa tumeagree na yeye nichunge ng'ombe kwake miezi 10, then anipeleke driving. Nikachunga ng'ombe miezi 10, niliambulia kukula tu na kulala, nikafukuzwa hapo hivyo nikawa mtaani saa. Sina fomu ya kufanya, naishi tu kwa street. Maisha ilikuwa ngumu sana, nakumbuka hiyo kipindi. Kuna wakati mmoja nilikuwa nimeenda tu, yani natembea tu sina form. Nikaenda nikakaa chini ya bridge. So wakati nimekaa hapo hivyo nafikiria maisha, mbona mimi nateseka hivi duniani, ni shida ni nini? Umeona, so kaa best yangu anapita. Akiwa anapita hapo hivyo akaniambia, "Ah, bro, mbona umekaa huku mwenyewe?" Nikamwambia bana, nikamuelezea sasa story ya maisha yangu. Ni juu sijai mwambiaga, ni best tu, lakini sijai kumuelezea story ya maisha yangu. So nikamwambia pale vile mambo nimepitia nini vitu kaa hizo na mpaka mahali imefikia. So msee aliniambia, "Bro, hiyo story yako imenitouch. Tunaweza enda kwetu niongee na mamangu kama vipi wewe unakaa tu pale home unakuja unakula food nini. Juu sasa utakuwa unakaa huko nje hauna mahali pa kukula, maisha ni hivyo iko ngumu." Nikamwambia, "Bro, kama utanifanyia hivyo itakuwa poa sana." Tukatoka hapo hivyo tukaenda kwao, kaongea na mamake, mamake akasema, "Ah, kutokana na hiyo maisha yake juu ni mtoto kama wewe na mimi ni mama, so haina shida, utakuwa unalala naye nini na anakuja anakula home nini fresh." Umeona? Feel yani ni feel tu niko home, umeona? So nilifurahia sana pale. Wakati tunapiga piga harakati tu za kwenda nani mishemishe tu hivyo, umeona? Siku moja best yangu akaniambia, "Bro, lakini mimi nakuonaga ukiimba imba ngoma za wasanii. Unaonaje ukifanya mziki wako mwenyewe?" Nikamwambia, "Ah, bro, mimi sioni kama nina hiyo kipaji. Napenda tu kuimba, napenda music tu. Lakini so eti naweza kuwa msanii." Akaniambia, "Bro, mimi nakuaminia wewe unaweza kuwa msanii. Juu venye unaimbaga tu yani unakaa tu msanii." Nikamwambia, "Ah, ni sawa bro kama umeamua nikuwe msanii, lakini mimi sijiamini yani." Umeona? So jamaa aliniambia, nakumbuka hiyo siku tuliongea, hiyo story ikaisha, kesho yake akaamka na hiyo story tena. Ah, nikaona msee ako serious. Akaniambia, "Bro, kama vipi tuende nikupeleke kwa mheshimiwa umfanyie ngoma kampeni." Ah, 2017 hiyo. Nikamwambia, 2017 tuende kwa mheshimiwa pale vile. Nikamwambia, sasa mheshimiwa nitaenda nimwimbie nini juu mimi hata sina mistari. Umeona? Juu mimi naimbaga tu ngoma za wasee. Jamaa akaniambia, "Mimi nakuaminia unaweza imba, twende kwa mheshimiwa." Tukatoka hapo hivyo, nikajiongeza tu nikajipa ujasiri juu msee ashaniambia ninajua. So tukatoka hapo tukafika kwa mheshimiwa pale. Alikuwa anaitwa Waweru. Nikamwambia, "Bana, mimi ni kijana wako." Nilijiongeza tu nikamwambia mimi ni kijana wako. Juu mimi sijazaliwa Maungu, si unajua. So kwa hiyo Waweru akaniambia, "Unataka kunifanyia ngoma kampeni?" Nikamwambia, "Eh, mimi ni kijana wako hapo naishi hapo mtaa ilikuwa inaitwa Ndovuni." Akaniambia sawa. So nikamwambia chenye mimi nataka ulipie tu studio peke yake. Sitaki unilipe. So alienda akalipia studio, ndo mara yangu ya kwanza naingia studio nikakutana na Top Player on the beat. Ni kijana wa huko huko Taita pia anaitwa Top Player. Tunawork naye mpaka sasa hivi, umeona?
Uweza ukakumbuka mziki wako wa kwanza kabisa?
Ikaanzia hapo. Muziki wangu wa yeah, nyimbo ya kwanza yenye niliandika ilikuwa inaitwa Zingua.
Nyimbo ambayo uliandika ya kwanza kabisa.
Ni ngoma nilimshirikisha dem fulani anaitwa Merylicious. Tukafanya naye hapo. So ngoma ikaenda mtaani, watu wakaanza kutambua sasa B-Classic ana kipaji. Ndo so safari yangu ikaanzia hapo hivyo, nikasema, ah, juu nina kipaji na naimba ngoma, shida ni watu wa kunisupport. Unajua mheshimiwa ukishamfanyia ngoma mara moja, ndo hivyo yani story yako inakuanga imeisha, ni vitu kama hizo. Ila sasa nikasema nitafanya nini ili niweze kuendeleza kipaji changu. Nikasema acha nikuje Nairobi. So best yangu nikamwambia, "Bro, mimi nataka kwenda Nairobi lakini hapa nilipo sina fare. So unaweza nisaidia vipi?" So msee chenye alifanya alinipea 500 nakumbuka.
Akaniambia bro, chukua hii 500 tafuta semi trailer. Nakumbuka nguo zangu kama hivi venye nimekuja hapa interview, nilitoka Taita nikiwa hivi hivi, yaani hivyo sijabeba kitu kingine. Nikakuja Nairobi, kufika nikapanda semi trailer, kufika Mlolongo nikashuka. Mimi nilikuwa nafikiria ndo mara yangu ya kwanza nakuja Nairobi. Sikuji sijui mtu yoyote nakuja kucheki Nairobi, sina ndugu yoyote. Yaani maisha yangu iko hivyo hivyo tu. So nikafika Mlolongo nikashuka. Nikafikiri ndo Nairobi, juu ilikuwa ni ile mida saa 11, 11 ile. Saa 10, saa 10 ilikuwa kitu saa 10 hivi.
Kona hapa kuna manyumba nyumba hivi hapa kuna ka Nairobi hapa hapa.
Kuna magorofa afu mataa nini, nikafikiria hapa ndo Nairobi hapa, nikashuka. Kushuka hapo nikauliza Masai, vipi hapa ndo Nairobi? Masai ananiambia, ai, hero, umepotea. Hapa sio Nairobi, ni Mlolongo. Sasa nikaanza kufikiria mfukoni sina hata shilingi. Alafu jamaa wa semi trailer ashaenda. Sasa ninafanya nini? Na nimeshashuka hapo nimefikiri ni Nairobi. So Masai nilimwambia, bro, unaweza nisaidiaje? Alinipea 100 nakumbuka. Nikakuja mpaka Nairobi town. Kufika hapa town ndo ilikuwa kizaazaa juu kila mtu mwenye nilikuwa namsimamisha anakimbia. Anaona huyu ni mwizi huyu. Unaona, mimi sikuwa najua Nairobi ukisimamisha mtu anakukimbia, anaona ah, huyu vipi huyu? Mtu hawezi simama akusikize. So kila mtu nilikuwa namsimamisha anambia, bro, niko na kipaji naomba unisikize, vitu kama hizo, hakuna mtu alinisikiza. Huwezi amini nilala kwa street wiki nne.
Sasa B-Classic umefanya kolabo nyingi tu. Alafu you've done very big collabos.
Yeah. Yeah.
Umefanya kazi na Nadia, umefanya kazi na tutaongelea Gigy Money yule wa Tanzania.
Yeah.
Alafu pia sasa hivi umefanya kazi na Sanaa, umefanya kolabo nyingi na najua nyingi ziko kwenye nini, umenisikizia, nimesikiza ngoma moja hapo kali sana iko karibu kutoka.
Yeah.
So mbona unachagua kufanya hizi collaborations nyingi hivi bila kufanya singles zako?
Yeah. Nimefanya ngoma zangu nyingi sana single. Niko na mangoma kibao zenye watu hawajafuatilia hapo, lakini hapo nyuma niko na nyimbo nyingi sana zenye nimefanya. Tena niliachia ni zikifuatana. Umeona? So nikasema kitu yenyewe ili watu wamtambue B-Classic na uwezo wake ni lazima nishirikishe wasanii wakubwa pia kwa kazi zangu. Umeona? Na kitu kingine ni pia unajua unapofanya kazi na mtu anakugaia wale mashabiki wake wenye walikuwa hawakujui wanakujua.
Unawapataje hawa wasanii wakubwa? Manake wasanii wengine ambao ndo pengine wanachipuka tu huwa ni ngumu sana kuwapata. Mara wanasema hawa wasanii lazima uwalipe pesa nyingi. Umewalipa, umemlipa nani ama mnafanyaje hizi kazi?
Mimi naweza sema unajua ukiwa na kipaji na unafanya kazi kwa bidii, hasa ni wakubwa kufanya nao kazi inakuwa rahisi sana. Cha muhimu tu ni wewe uwe na bidii ya kufocus, una push kazi vitu kama hizo. Mtu akiona kazi yako obviously na uko na kipaji na una push, hata ukimuitisha collab, ukimapproach na unamuomba collab inakuwa rahisi sana kukuelewa. Juu anaona chenye unafanya na anajua huyu kijana ana kipaji, so haina haja nimnyime. Leo ama kesho anaweza kuwa juu zaidi yangu na nikamuitisha collab akanikaushia vile vile mimi nilivyomkaushia, umeona? So inakuwa ni rahisi sana kufanya naye kazi.
So ni kujituma tu.
Ya kujituma tu na kufanya kazi kwa bidii inakuwa rahisi tu.
Let's talk about the very new song yako na Sanaa, inaitwa Nakuja.
Yeah.
Nyimbo nzuri tu. Tuambie the whole concept behind it.
Nashukuru sana.
Ilianzaje ukampata Sanaipei?
So nakumbuka nilikuwa nimeenda 10 over 10 na Sanaa alikuwa na launch another collab featuring Nadia Mukami. Yeye ndo amefichwa ya.
Yeah, Nadia featuring Sanaa.
So wakiwa na launch collab hapo hivyo, nikamwambia dadangu naomba tupige picha. Nilimwomba tu picha. So na ile unajua lazima ujiongeze pia, nikamwambia bana dadangu mimi nimekuwa nikikukubali sana katika music. Wewe ni mtu mwenye yaani naelewa sana kipaji yako umeona. Ningependa hata siku moja labda tunaweza fanya kazi vitu kama hizo. Akaniambia ni sawa, lakini sasa hivi mimi niko busy sana. Cha muhimu chukua namba yangu tutaongea. So alivyonipea namba yake mimi nikafika home nikajiongeza pale nikamtext nikamwambia niaje dadangu nataka nikutumie kazi zangu usikize. Akaniambia ni sawa nitumie. Nikamtumia audio kama 10 hivi. Zenye sijaachia. Akapenda akaniambia kijana uko na kipaji. Nimekubali sana kazi zako. Panga kazi tutafanya kazi. Yaani ilikuwa kama surprise, sikuamini kama eti Sanaa anaweza niambia tupanga kazi tufanye. Alafu kitu kingine tena, kitu kingine ile kwangu kikubwa sana akaniambia mimi ndo niandike ngoma yote. So ni mtu mwenye yeye ni msanii mkubwa, unajua msanii mkubwa kama huyo akiona akielewa huyu kijana ako na kipaji na aamue kukwambia andika ngoma yote, ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu. Juu ni kitu sikuwahi fikiria itakuja kutokea. Yani so siri mimi kwako baba nishazama. Chomeka mpini wewe ndo umeniteka mimi mateka.
Kuna msanii yupi ambaye huwa unamwangalia unasema yani pale ndo ningependa kufika? Yani yule nikifika hicho kiwango chake bas nimefika.
Mimi nataka kumpita Diamond. Yeah.
Ila role model wangu namkubali sana ni Rayvanny. Yani ni mtu nimekuwa tangia nikigrow, yani nimekuwa tu nikiimbaga ngoma zake, yani napenda tu song zake venye uandishi wake vitu kaa hizo, umeona.
Okay.
Yeah, namkubali sana.
Kuna kolabo ambazo ziko in the works, ziko jikoni, unaweza kuzitaja pengine? Iko sawa kutaja ama tungoje tu?
Acha tutaje collab moja yenye watu wanajua nilipost hadi. Kuna collab na Maria inakuja moto sana. Na mangoma kibao zinakuja, collab pia zinakuja kubwa kubwa nyingi sana.